Sasa hatimaye ile microphone ambaye mtu mzima Cardi B aliitumia kama silaha kumpiga shabiki yake huko Las Vegas Julai 29 akiperform Drai's Beach Club imeuzwa kwa dola 100K ambaye ni sawa na kama milioni 247 hivi za Kitanzania. Sasa jumla ya Zaburi 124 ziliwekwa kupitia katika eBay wakihitaji kununua mics ambayo Cardi B alimrushia shabiki wake aliyekuwa akihudhuria show yake huyo baada ya kumwagiwa kinywaji rapa huyo wa Marekani. So can you imagine hiyo ile microphone ambaye Cardi B alimtupia hivi shabiki yake. So right now inauzwa kwa shilingi milioni 247 za Kitanzania ambayo kimarekani kwa dola ni 100K. So hapa nikipita na comment just kuno waja wamezungumza nini kuhusiana na hii issue. Huyu anasema sasa nitaanza kuelewa vizuri nikisema it's not about the product, it's about the story behind. Yani huyu anamaanisha kwamba saa nyingine nimeanza kuelewa kwamba sio kuhusiana na product au bidhaa yako, tunataka kujua bidhaa yako ilikuwa ina story gani, kwamba ukinunua hii mic ambaye anaye Cardi B, of course imeshaandikwa tena kwenye historia kwamba Cardi B alishai kumpiga shabiki yake na ile microphone, so utakuwa na historia kwamba hii mic ilishai kukamatwa na Cardi B and then akampiga nayo shabiki yake. Ndio huyo alichokuwa anakimaanisha. Huyu mwingine amekuja kucomment akasema safi iwe funzo na wengine ni kipigo tu. Huyu mwingine kaja kucomment akasema hivi haya mazungu akawa ametukana akasema sasa microphone unainunuaje kwa milioni 247 kisa kapigwa naye mtu. Hizi pande za Kariakoo ni bukubuku tano tu. Huyo akawa anasema unanunuaje microphone kisa tu mtu kapigwa nayo na Cardi B, unanunua kwa shilingi milioni 247. Anyways, kwa upande wako hii imekaaje? Can you just buy that microphone? Ungekuwa na huo uwezo, ungekuwa na huo mtonyo, ungeweza kununua hiyo microphone ambaye Cardi B tu ametumia kumpiga naye shabiki yake kwa shilingi milioni 247? Unaweza kufanya kitu kama hicho? Tuambie hapo chini kwenye comment. Una mtazamo gani kwenye hili?